Kichwa cha somo kinasema Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Kwa nini atukumbuke? Unajua kuna maisha tunayopita, wakati mwingine tunaumia, tunakwazika, tunamwona Mungu yuko mbali, tunafikiria kwa mawazo tunaenda mbali sana, lakini Mungu leo atufanyie wepesi wa kila namna, atukumbuke siku ya leo. Kila lokanyaga na kila mwenye pumzi, Mungu amkumbuke siku ya leo. Yaani siku ya leo ikaanze kubadilika, ikawa kama ile siku ya kwanza iliyompokea Yesu, vitu vilikuwa vinaenda nyuto nyuto, viendelee hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Tasoma Zaburi 109 mstari wa kwanza hadi wa 5. Amen. Unasema hivi: E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye na haki, cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, nao kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure, badala ya upendo wangu wao unishtaki, ijapokuwa niliwaombea. Wamenichukuza kwa mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Amen. Unajua mtu mbaya akiona umempokea Yesu yeye anaumia sana, maana hii ni neema nyingine. Yeye ametamani lakini ameshikiliwa. Kwa nini anatamani kiwa unapopiga hatua akurudishe nyuma? Yaani unamfanyia mazuri lakini ule uzuri wako anakupiga nao mabaya. Si wako watu wa namna hiyo. Lakini Mungu atukumbuke siku ya leo. Mungu atukumbuke siku ya leo. Wale wote tuliofanyia mazuri wakatufanyia mabaya, Mungu asimame aanze kuwarudisha wao washirika wetu kanisani. Hayo ndo maombi yetu. Yaani kila mbaya uliomfanyia mazuri anakufanyia ubaya, Mungu amlete hapa awe mmoja wa washirika wetu. Na akija hapa fire, mwinjilisti anatuletea na wengine. Amen. Mungu atukumbuke. Lazima ifike macho na madai. Tunafanya kila namna kumpendezesha Mungu wetu, lakini hao wengine unapokuja kupiga hatua kumpendezesha Mungu, naye anapiga hatua kusema yule ni mchawi namba moja, yaani ni mchawi anawanga yule. Sasa kwa mwanadamu ukisikia hiyo habari unaumia, unasema e Mungu wa Eliya, e Mungu wa Yakobo, e Mungu wa Ibrahimu, e Mungu wa Isaka, uliko wapi? Kulikoni? Kwa nini nayapitia haya? Mungu, ina maana hujasikia ninavyodhaikiwa. Mungu, hujasikia jina lako linavyotukanwa? Hapana. Leo ndo siku yako mpendwa ya Mungu kukumbuka mimi na wewe. Amen. Hii ndo siku yako ya leo Mungu kukumbuka. Amen. Nakwambia neno la kweli, yaani Mungu anaenda kugeuza wale wachawi wanaokunenea mabaya, wale majirani wa kusema kwa ubaya, leo ndo mwisho wao. Leo ndo tunamaliza kwa jina la Yesu. Sisi ni Waebrania tu, waloge wafanye nini, sisi tunapenya kama vile alivyo Yesu alikuwa anapenya pasipopenyeka, anafanya njia pasipo njia, na sisi ndio hivyo hivyo, maana sisi ni uzao wa Mungu, na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Ni upendeleo, sio kila mtu aitwa mwana wa Mungu. Wale waliookoka ndio wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Ni kwa upendo wa Mungu wa namna gani mpaka amekufanya kuwa mtoto wake. Na anasema anapokupenda hata cha kupiga fimbo. Hata wewe unaweza ukawa unapigwa fimbo na adui, unatakiwa ujiangalie, ubadilishe na mawazo, kwa nini napigwa na Mungu? Kuna wapi nimechemka? Umeona? Maana Biblia inasema mwana nimpendaye sitaacha kumrudi. Yaani kumrudi anakutandika kwa kiboko. Ukiona mtumiki Mungu anazuia sehemu fulani na kukupa kiburi, ili ugeuke useme Mungu, nimejielewa Baba, sasa nitalima hapa mpaka Manyire vile unavyotaka wewe. Unapigwa fimbo moja unabustiwa, akili inaongezeka. Amen. Mungu na atukumbuke. Amen. Mungu na atukumbuke siku ya leo. Wale wote wanaotufanyia mabaya Mungu awafuatilie yeye mwenyewe. Wewe usiweke wadumu, mwambie Mungu haya nakuwekelea we Baba. Baba simama badala yangu, piga nao badala wangu, teta nao badala yangu. Lazima umwambie Bwana mkubwa asimame badala yako. Wewe kama hutaweza kuibeba vita wanadamu, utabaki unaumia, utabaki unawabeba, lakini kazi yako ni kumwambia Mungu unikumbuke. Kama ulivyomkumbuka Yakobo na mimi nikumbuke. Kama ulivyomkumbuka Eliya na mimi unikumbuke. Kama ulivyomkumbuka Isaka na mimi unikumbuke. Kama ulivyomkumbuka baba yetu wa imani Ibrahim na mimi unikumbuke Jehova. Unamwachia Yesu.
Yesu anasema vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali katika ufalme na wakuu wa anga. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili, wa roho. Amen.
Amen.
Tunapigana na wafalme wa anga, wa ardhi, wa majini, wa wapi? Katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili. Kwa adui ana uwezo kupiga katika mwili, ana uwezo kupiga katika roho. Amen. Anaangalia udhaifu wako uko wapi. Akona kwenye mwili umekava vizuri, anakufuata kwenye mwili. Anakuambia we mama, wewe unajidai umeokoka wapi? Jana sikuta hapo unakunywa banana wewe. Eh? Unajidai tu umeokoka, unapiga piga kelele. Mnafiki mkubwa. Si amekuchafua? Lazima mtu akuita mnafiki, wewe unakunywa pombe, lazima ile neno litakuumiza. Utachomoa na wewe chako kimoja tu ndio kimeharibu. Lile la kwako moja ndio inakuwa chachu ya mji mzima. Neno moja la kwako ovu linakuchafua historia ya uokovu wako. Kwa mbaya anapokuja, jilinde, usifungue kinywa. Piga kimya. Mwambie mtumishi ubarikiwe, umemaliza eh? Ubarikiwe na Yesu wangu unaomwabudu.
Amen.
Yaani hapo umemmaliza. Amen. Usiwe mwepesi kupambana naye kwa maneno, maana wale wanataka utamke neno baya wa kusambaza. Si umelitaja kwa kinywa chako? Kwani wewe ukiwa na akili na kichaa unaonekana kichaa?
Itaonekana mimi ndio nimekichaa.
Asante. Sasa mtu mbaya unajua hajaokoka akianza kupiga pe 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 pe, na wewe ukamjibu anasema ehe, ndio nilikuwa nalitafuta neno lake moja baya. Ndio analipeleka mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya. Muone? Kwa sababu ulikuwa unatafuta ukaingia kwenye 18 za adui. Sasa adui anaanza kukuchafua. Eh? Unasema eti yule ni mtumishi, mtumishi wapi? Eh? Jana silimuona pale. Eh? Ukisema wapi, mnafiki anasema unamtetea eh? Sasa wewe uko naye. Ndio maana kasha kuchafua, amekuumiza. Ukiona mtu anatukana kama baba yako akiroho anatukanwa, mwambie Mungu sijasikia, ila Mungu nachojua, simama wewe, tetea watu wako.
Amen.
Amen. Unaambia Mungu, simama wewe, tetea watumishi wako. Simama wewe, tetea watumishi wako. Simama wewe, tetea watumishi wako. Simama wewe Mungu, unitetee mimi na nyumba yangu, maana tunatujua tulivyo.
Amen.
Amen. Ndio maana mwambie Mungu afanye nini?
Amen.
Akukumbuke. Unapomdai Mungu akukumbuke, na maana unamkumbusha Mungu. Unajua hata Daudi alipokuwa mzee, anambia Mungu, najua sasa nimezeeka, lakini nakumbuka matendo yako yale ya zamani. Mungu usiniache, nikumbuke jinsi nilivyotembea na wewe. Anadai. Hata nao unadai unapojitunza na utakatifu, una haki ya kudai.
Amen.
Sio kila poozo unalibeba litakuumiza. Utashindwa, utafika mahali unaanza kupunguza kasi ya kumtumikia Mungu. Ulikuwa unaenda na miguu miwili, unaanza kurudi na hatua moja. Mashaka hiyo. Eh? Unarudisha nyuma, unaacha nafasi katikati kwa sababu umefungua mlango. Vitu vingine unafunga sikio, ujifanye kama hujasikia vile. Vipite. Vikipita ni salama salimini. Amen. Shetani mjanja, kazi ya kuvuruga vuruga watu ili washinde kumwabudu Mungu. Mungu ameniambia niwaongezee akili.
Amen.
Yaani niwaongezee akili. Yule mtu akisema ni maskini, mwambie mimi sio maskini tena, labda kipindi hicho mimi sasa ni Bill Gates. Mimi ni tajiri wa viwango bwana. Tena hao wanje watakuja kuomba msaada kwangu mimi.
Amen.
Na watakuja kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakija hapo unawapiga fire, pokea neema ya Yesu, afu unaambiwa ni mwinjilisti wetu kuanzia leo. Unamvuta, unabaki kiti chako kile. Mwambie kanisani kuna nafasi. Pale kuna nafasi na pale na pale na pale na pale na pale na pale. Unatamka kwa imani, ile mbegu inaendelea naotea kule.
Amen.
Akija hapo unasikia mtumishi leo nimesikia kuja kanisani. Akija anambia Mungu nayo miguu naifunga sasa, ni mshirika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitazunguka zunguka tena. Hii nafsi ilikuwa imepotea, sasa imekuja sehemu sahihi. Napiga kufuli 20 hapo.
Amen.
Kuna kurudi tena hapa hapa namtumikia. Sasa kama nafsi inapotea na wewe unayo funguo, si unapiga kufuli katika ulimwengu, unaambia Mungu nafunga hiyo miguu. Yaani kitoka ni kwenda kwake, kufanya shughuli za nyumbani, iledeshe hapo.
Amen.
Tumepewa hii na Yesu.
Amen.
Kuna watu lazima uwang'ang'anie, uwatoe.
Amen.
Unamlazimishia njoo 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 njoo. Akinyanyua mguu akaleta, anambia Mungu ni wa kwangu kuanzia saizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Usifanye uinjilisti wa kujiumiza. Hawa watu wana midomo mibaya. Hawa watu ukiwa wanajaribu kuhubiria kuja kwa Yesu, wakati mwingine lazima wajifanye akili haipo.
Lakini ukienda kujifanya akili unazo, utaambulia makwazo. Naambiaga hapa mwanangu Esther, rudi nyuma kwanza, niache mimi nitangulie mbele. Hawa ni saizi yangu. Naambia jifunze kwangu mimi. Usiende nao kama vile wana akili ulionayo wewe au kiwango ulichonacho wewe, utambulia makwazo. Kuna wengine ni watoto zaidi, kuna wengine ni saizi yako, kuna wengine wako juu yako. Kwa hiyo inahitajika akili. Ndio maana Suleiman Mungu alivyomtokea akamwambia, mwanangu, nimekutokea. Sasa omba lolote unalotaka nikupe. Suleiman naye akashtuka. Akaambia Mungu, ninashukuru. Lakini unajua umenifanya kuwa mfalme kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya heshima ya baba yangu, nimeweza kumiliki hizi mali zote na utawala wote wa Israeli. Sasa mimi nachokuomba kimoja, nipe hekima ya kuweza kujua kuingia na kutoka.
Amen.
Umeona eh? Na nipokeeni hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua unapoenda kwa mtu lazima Mungu akupe na hekima ya kuingia na namna ya kutoka.
Amen.
Unaweza ukaingia vizuri hata kutoka ujikuta umeharibu.
Amen.
Lakini Mungu akupa neema ya kuingia kwa mtu na umwambie Mungu, naomba unipe na akili ya kutoka kwa huyu mtu.
Amen.
Amen. Ndio unashangaa ukitoka hapo sasa, yule mhubiri amekuja.
Amen.
Yesu wangu. Yaani hawajage tu kila siku. Yaani akijaga hapa nalainika, nasikia nimemwona Mungu live. Kwa sababu mafuta ya Mungu amekutangulia, wakati unaondoka tena amekutangulia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unatembea na utukufu wa Mungu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu mimi ni tajiri.
Amen. Amen.
Mwambie Mungu mimi ni tajiri.
Amen.
Ametamka, mwambie Mungu mimi ni tajiri.
Mungu mimi ni tajiri.
Yaani mimi ni tajiri kuliko matajiri wote wa Marurani.
Yaani mimi ni tajiri kuliko matajiri wote wa Marurani.
Mimi ni tajiri kuliko matajiri wote wa Majimoto.
Mimi ni tajiri kuliko matajiri wote wa Majimoto.
Yaani mimi nina mali kuliko wenye mali wote wa Marurani.
Yaani mimi ni mtu mwenye mali kuliko watu wote wa Marurani.
Yaani mimi nitasomesha watu.
Yaani mimi nitasomesha watu.
Na mimi ndio nitakuwa kielelezo cha wengine.
Na mimi ndio nitakuwa kielelezo cha wengine.
Kwa sababu mimi na wewe ndio tuliochaguliwa na Yesu.
Kwa sababu mimi na wewe ndio tuliochaguliwa na Yesu.
Amen. Hakuna maskini hapa. Yaani wewe ukipanda muogo kichomoa, yaani wewe ni Marekani hiyo, unaenda kufanya biashara.
Amen.
Tajiri. Wenzako wanapapasa, yaani wewe kila kitu tambalale, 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 tambalale mpaka watu wanasema wale watu sio wa kawaida. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani lazima watatujua sisi kwamba ni watoto wa Mungu wa kweli kweli. Sisi hatuigizi, tunafanya kweli.
Amen.
Na hiyo kweli itawaleta watu hapa.
Amen.
Maana watu wamekuwa kidanganywa danganywa, mara vidini vidini, mara vidhebuhebu nini. Mtu anafia na mizimu.
Takuja
Kuna kikokoo kimoja kilikuja juzi hapo. He, ni shida. Mama yangu ndo alikuwa anasikia na sijui na Esther ulikuwa. Ni shida. Sasa nimemsikiza ameongea, amepiga piga lomoni zake hapo, nimemsikiliza. Nikamwambia lakini koko, vitu vingine unachemka. Hebu ngoja nikalete andiko fulani tusijenge mimi. Aliposikia leta Biblia, hakutaka kunipa nafasi kama mtumishi. Mimi? Oh, naondoka. Yaani habari ya Biblia sitaki kushindana na mtu. Sasa kidogo nimwambie unashindana na mtu au mhubiri anakuhubiria. Nikamwambia unaenda lakini utarudi tena.
amefika hatua kidogo.
Akaondoka kule na mama. Alafu akarudia ile akasema na kweli baba nitarudi na tena. Akamwambia amina. Na siku akija kijikuta ndo napiga na fire. Vile vitu vimwachie kabisa. Unajua kuna vitu vingine tunavipokea pasipo kujua. Anaitwa nani yule koko?
Anaitwa Kokoya.
Kokoya. Sasa Kokoya amefungwa toka usichana wake mpaka na umama umeisha, ubibi umeingia, bado anataka kufia kwenye hiyo dini na udhehebu. Jamani, Mungu ashuke na mkumbuke. Hata kama amekosa tu, lakini Mungu ampe neema kuingia mbinguni na amtumikie Mungu.
Amen.
Yani hilo ni jukumu tutabidi tumuombe kwa Mungu afanye.
Amen.
Atatoka tu. Unajua yeye sio mbaya, ni yale maagano aliyoingiziwa. Sawa, toka binti, toka kuzaliwa kwake hakuwahi jua mume. Sawa? Unajua mtu ambaye hajajua mume akili yake sio kama mtu wa kawaida. Ajui mtoto anatokaga wapi, ananunuliwaga wapi. Umeona?
Yeye anaitwa tu bibi, lakini yeye hajui hata kajukuu kanatolewa wapi, kananuliwa, hajui. Kwa lazima ana akili ya kinyama, sio ya kibinadamu. Umeona? Sio kwamba anapenda, ndio hivyo ilivyo. Ndio maana hata Elia nabii alikuwa ni toashi. Maana toashi ni padri, mtu ambaye Mungu alimwandaa angali yuko tumboni kwa mama kwamba huyu hataoa, hatakuwa na uzao. Amen. Kwa Elia alikuwa ni mtu ana nguvu ambazo sio za kawaida. Wewe ukitaka ujue, weka mtu hapa ambaye ameoa kijana, weka hapo mtu ambaye hajaoa kijana, alafu wapime nguvu zao za kufanya kazi, utaona nani ana nguvu. Kama yule ambaye hajaoa si ndo ana manguvu mengi? Kwa nini? Kwa sababu ujana wake hajautoa hata siku hii. Ndoa ina nguvu mara mbili ya kijana mwenzake aliyooa. Maana alioa na watoto wawili, yule hana hata mmoja, na ni lika, si ndio? Kwa hiyo na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Elia alikuwa na nguvu ya kinabii, hakuna mtu alikuwa na upako kama wa Elia, kwa sababu Elia alikuwa hajui mwanamke, katoka kwenye tumbo la mama yake, lakini Mungu akamwambia, wewe sitaki kunizalia, utaharibu utukufu wangu, tabaki bachelor hivyo hivyo, ufanye kazi. Lakini leo watu umeingia kwenye fani ambazo sio Mungu hajakwambia, wewe umejiingiza, mimi ni padri. Wewe padri utauweza wewe bila neema ya Mungu? Nani anakudanganya utaweza? Utaweza ukae hivyo hivyo na kati usha miaka 10 umeshachakachua. Leo hii unajidai wewe ni padri na kati una matoto huko mtaani. Upadri unautoa? Padri ni yule mtu aliozaliwa hajai chakachua. Ana nguvu ile toka tumboni kwa nani? Kwa mamake na sister hivyo hivyo. Lakini leo mtu umechakachua mta, labda ni padri wa jimbo hili. Lakini kule Nguleo unajulikana na matoto. Ukienda kule usivae hata upadri, unavaa nguo za kawaida, jinsi na shati na suruali. Fika kule, mambo vipi, safi nini? Nimekuja kuangalia familia. Ukija huku unajifanya wewe na wanawake hauendani nao kabisa. Wewe ni shetani bado, hujaama. Unajificha uvuli, lakini Yesu atakufumua huko huko uliko, atakuweka wazi. Sasa yule mama ndio hivyo alivyo. Amekuwa na roho ngumu kama jiwe. Yaani amebeba hiyo dini, imekuwa kama frimaso kwake. Ameibeba hivi mpaka na uzee umeingia. Anataka afie huko huko tena jamani. Mungu amkumbuke, ambadilishe, ampe neema. Mungu atupe neema siku akija tupige faa hiyo dini itoke, hata kama hata sali hapa, lakini apate neema ya kuingia mbinguni. Haiwezekani. Huna watoto, ubibi umeingia, bado tena nataka ufe tena kwa shetani. Jamani, hata Mungu mwenyewe anasikitika. Lazima tumjenge kidogo, psychology ndio imevurugiwa, psychology ndio iko na shida. Yeye anawaza hili kanisa tulikuwa wawili wawili, sasa hivi imejaa. Uliza hata mama, mimi sitaki kuangalia kanisa imejaa, mimi nataka nafsi yako wewe imepona. Nafsi yako imepona. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Amen. Unajua kulikuwa kuna watu walikuwa wanaitwa Daniel nabii, alikuwa na vijana wake watatu ambao kulikuwepo na Abednego, Shadrach na Mesha. Walipoenda kule kupiga kazi ya Mungu, wakakutana na alibaba moja linaitwa Nebukadneza. Sawa? Huyo jamaa alikuwa anaabudu miungu. Kaambia, bwana we, nyinyi vijana, leo hapa naidondosha sanamu yangu. Yaani msipoiabudu inakula kwenu. Unaona ile tanuru la moto lile? Nenda kuongezea liwake mara 7. Hii ya mara moja hii ni ndogo. Iwake mara 7. Yaani sasa na hili jua unaona ni kidogo, tunaliongezea liwake mara 7. Sitaachana hii lailoni hapa. Sitaachana hii nani hema hapa. Sasa ndo huyo mfalme Nebukadneza alivyoambia wana wa Mungu, wale watumishi wa Mungu. Wale wakamwambiaje? Sisi hatuna jibu kwa sasa hivi, ila tunamwamini Mungu wetu analo jibu kwa ajili yetu. Walinyamaza kuongea tena. Imepigwa makengele, imepigwa mafilimbi, imepigwa baruti, imepigwa nini, ni saa imefika kufanya nini? Kwenda kuabudu ile sanamu. Watu wanakimbia, utafikiri umesikia kuna mahali leo moto unalipua mabomu. Wale jamaa wametulia pale pakaambia, wewe hakuna kwenda, sisi tulishaingia kiapo na mwanaume Yesu. Walitulia pale.
Nebukadneza akaja akaambia, hivi nyinyi mnajifanya msikii kwa kuwa mmekiuka nilichowaambia. Wafungeni kamba hawa wajielewi. Huyo Mungu gani asiojibu? Mungu gani huyo? Fungeni kamba. Wakafungwa, wakapelekwa paka pale kwenye ile tanuru la moto unaowaka, wakalongezea volume mara saba, yaani ule moto ukaongezewa mara saba. Umeona? Moja pwa Abednego, moja pwa Meshaki, moja pwa Shadrach. Wanashangaa ghafla wale wa miungu wakadumbukia na wao wakawa ndo kuni. Alafu Nebukadneza kwanza kabla hajajua wale wenzake wameenda, mmoja akasema, mfalme, mbona naona wako watatu afu na huyu mmoja ni mwana wa miungu, ni nani huyu? Ikabidi yule mfalme asimame makubwa, akaambia mwambieni wa vijana watoke. Yaani walikuwa wamepiga swali zao na kanzu zao zimetoka kama ndo zimepigwa pasi. Hivi mtu unadumbukizwa kwenye moto alafu unatoka nguo imepigwa pasi. Si jambo la kumshangaa huyu Mungu. Ukimwamini Mungu hata katika mateso yako anaingilia kati. Usiani, cha msingi weka imara imani. Mtu alitupwa kwenye moto alafu ametoka nguo zimenyoka, yani pasi. Kiatu hakijaungua, watu wako soft, yani wameng'aa, takiwa wameogeshwa huko. Umeona? Alafu yule wa miungu ndo amefanyikwa sadaka, ameteketea. Walipotoka juu, Nebukadneza akawapigana saluti. Akasema, nyinyi wana wa Mungu wa juu, sogeeni hapa. Na yeyote atoa mtamkia baya nyinyi, natoa amri na uwawe. Umeona? Wakati mwingine adui analazimishwa kutiishwa kukulinda wewe. Wale jamaa wakawa sasa ndo watu wakubwa pale. Mpaka ogopa ile wa miungu, yani mtu alikuwa anapenda uchawi na kukatakata sanamu, akabidi aungane na wale watu wa Mungu. So alipenda, walilazimishwa na Mungu na akatoa kiapo, yule atamsogelea Prophet Ben Bless hapa, hey, kufa na afe. Umeona? Yaani unakuta wachawi maji moto wamejaribu kupambana mimi wameshindwa. Sasa Mungu anawaambia atojaribu kufanya baya juu ya Prophet Ben Bless, kufa na afe
Kwa jina la
kwa jina la Yesu. Wanasema hatusogee wala tutatamkia mabaya. Kama imekuwa ndio hiyo, kimeharibika. Kwa hiyo mimi natembea kwa kujinaji, nasema asante Yesu, wewe ni shujaa, simba wa kabila la Yuda, jina lako litukuke katikati ya miungu, na nyinyi katikati ya miungu penyeni kwa jina la Yesu. Yaani wakichimba mashimo wadumbukie wao, wakiwafanyia mabaya wadumbukie wao, wewe unapenya tu.
Oh yes. Wow.
Naambia Mungu asante, maana asingekuwepo ya adui nisingefika hapa. Unajua adui amewekwa ili kukazia imani ikue. Unapopigana vita unasogeza imani. Unapopambana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila ufalme wa giza, kila roho za mapambano na waamuru kuanzia leo, na wasogeza mbali, na wafukuzia mbali. Yaani ndo unajinoa, hizo ni silaha unazitupa. Umeona unavyozitupa, Mungu anakupanua kiu ya kuomba. Anasema aha, kumbe huyu mwanangu anajua kuomba. Anaanza kupa na mizigo, muombee mtumishi fulani, ombea mtoto wako fulani, ombea mtu fulani, nenda kwa mtu fulani, maana ametambua una wigo wa kupanuka kuomba. Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akukumbuke leo kwa jina la Yesu. Mapozo yote yadumbukie ardhini, wewe pita juu yake kwa jina la Yesu. Yule mbaya kutamkia mabaya adumbukie ardhini, wewe pita juu yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi ni mbele kwa mbele, hakuna vizuizi bwana.
Amen.
Yaani sisi ni matajiri. Yaani wewe amini ni tajiri wa leo. Watu wa mataifa watakuja kuomba msaada kwako. Yaani wewe mtumikie Mungu kwa uaminifu. Fanya kazi zako kwa uaminifu. Linda macho yako kwa uaminifu. Yaani mtumikie Mungu mpaka ufike mahali unasema sasa nimejua connection mimi na Mungu. Unajua unavyomtumikia Mungu ikifika mahali lazima Mungu naye akupe connection, mawasiliano. Ukaa pale nyumbani ukipiga magoti ukisugua, ukianza najitakasa kwa damu ya Yesu, Mungu anafungua macho yako ya rohoni.
Yanaanza kutembea katika faraga za Roho Mtakatifu, anakuchukua vile Yesu anavyotaka. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani Yesu akukupenda na kuchukua wakati wowote, anakuonesha vitu wakati wowote, anakupeleka popote anapotaka yeye. Yaani Mungu akupenda Bwana ni raha. Unajua wakati tunaabudisha, ghafla nikapelekwa mahali kuna mlima, alafu nikaona niko huku pelekwa kwenye mlima mmoja, sijui mlima uko wapi. Mungu anionyeshe katika mazingira mazuri, lakini naona huu mlima kama pale Mererani kuna oga na milima nje ya ofisi, nje ya madini, nani hiyo ofisi ya madini pembeni pembeni kuna mlima mkubwa eh? Maana naona kuna mlima mmoja, yuko mlima umekaa kama umekaa hivi, sawa eh? Mbona mikono yangu ivokaa hivi, alafu hapa katikati hivi naona katikati umepita mwanga, mwanga mkali kama nuru. Na maana kwa ramani hiyo inamaanisha kwamba wingu la giza limekuwa kubwa kuliko nuru, yaani wacha Mungu wamezingirwa na ile nuru, yaani watu huku tunaenda na ile neema ya Mungu aliyoiachilia. Ndio maana kwenye ule mlima giza limekuwa nene, imezunguka ule mlima, nuru imekuwa ndogo, kwa sababu wale watu wanaomjua Mungu ni wachache, wengi wao wanaabudu miungu, lakini Mungu anataka kuwafungua hao. Ndio maana ametuweka sisi, mimi na wewe ndo akina Abednego na akina Shadrach. Amen. Sisi ndo tutawatoa huko tuwalete huku, wataiacha miungu yao, watamjua Yesu tunamtumikia. Amen. Pokeeni nyie macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ni sio mimi peke yangu naona, nataka hata nanyi mwanze kuona. Mkiwa mnasali mwanze kuona, mkiwa mnaombea watu mwanze kuona. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mchawi akija umuone, unaambia nimekutambua. Sasa tupatane. Utaokoka leo au nikuteketeze kabisa usiishi? Chawi akija unamtamkia maneno magumu, chakula kigumu. Utaokoka leo mshirika wangu pale kanisani au nikumalize kabisa? Maana Biblia imenipa amri kwamba usimwache mchawi aishi. Tapiga mawe, lakini sasa tusikupiga mawe. Sisi sasa hivi tunatakasa kwa jina la Yesu. Ushajitakasa unaita kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila ufalme wa giza na wachawi na wajemi kwa damu ya Yesu. Malizikia, unashangaa tu kienda kufia huko kwa ushauri lake, lakini umemaliza. Maana amekutania katika ulimwengu wa roho, amekuja katika mwili, unampa ukweli, amekataa, labua katika ulimwengu wa roho, atachokuta ni cha kwake hicho. Amen.
Amen.
Usijenge urafiki na mchawi.
Kweli baba.
Mchawi sio mwenzio. Atakuja hapo, wewe mtoto anaumwa, anaongeza na vingine. Sana kupiga jicho, anaona hauna macho wewe. Oh, mtoto anaumwa anakuja hapa, oh jamani, pole pole, huko anamchanja anamweka dawa, kwani utaona saa hizo? Huoni? Unashangaa mtoto amelegea, utafikia na degedege, unasema wewe anageuza geuza na macho. Kumbe kuna rafiki alikuja ambao sio mzuri, kaja kumalizia kilichobakia. Funguka kwa jina la Yesu. Mimi kazi yangu kuongezea akili. Mtoto anapoumwa, mzee anapoumwa, ambatana na watu wanaomjua Yesu. Ukiona rafiki yako una mashaka nayo, usimkaribishe nyuma, anza kuja kumdolea mume wao mtoto wako hapo ndani. Amen. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu ya kutambua walio wema na walio wabaya.
Amen. Amen.
Amen. Mungu atukumbuke siku ya leo. Amen. Mungu atukumbuke siku ya leo. Wale watu waliotendea mabaya tulipa kwa tuliotendea mazuri wametupa kwa mabaya. Mungu ahusike nao kwa jina la Yesu. Yaani Mungu ahusike nao. Unajua tunafanya mazuri sio kwamba tunawapendelea. Mungu anataka tuwatoe na wao. Hatuna budi ya mtu mbaya kumwacha na ubaya wake, ila tuna sababu ya kumsaidia aje kwa Yesu. Amen. Tupokee neema kwa jina la Yesu. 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 Amen.